Kwa nini tunatakiwa kuinvest kwenye share? Kwanza tuelewe investment kikawaida ni passive income. Tukiwekeza kuna vitu viwili tunavipata muhimu. Kitu cha kwanza, kampuni ikipata faida tunapata dividend, tunapata gawio kama kampuni itaamua. Kwenye kanuni kuna kitu kinaitwa dividend theory. Sometimes kampuni inaamini kwamba wakipata faida, ile faida wakiiwekeza kwenye ile kampuni, kampuni thamani yake inafanyaje? Inaongezeka. Lakini kwa kampuni nyingine inaamini kwamba hapana, tukitoa gawio watu ndo wanavutiwa kuja kufanyaje? Kununua share, kuja kuwekeza. Kwa hiyo share zetu zinapanda thamani na kampuni inafanyaje? Inapanda thamani. Kwa hiyo inategemea na theory ya kampuni ambayo wanafanyaje? Wanatumia. Kwa hiyo ikitoa dividend unaona unapata dividend. Kwa mfano, kuna kampuni inatoa dividend ya sasa hivi labda shilingi 800 kwa kila share moja. Kwa kama mtu ana share 10, itakuwa ni 10 mara mia ngapi? Mara 800. Lakini kuna mtu ana share labda 50,000. Leo nilikuwa naangalia CRDB, CEO CRDB ana share 200,000 sio elfu ngapi? Zidisha mara 800, utaona kiasi gani ambacho anapata kwenye dividend. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kwa siri kama hiyo, kama kampuni inakuwa imetoa dividend.